Peleka kwa hiyo, ndio.
Nasemaje? Hii mimba mimi nataka niilee, siwezi kuacha familia yangu, mwanangu apate shida wakati mimi nipo. Haiwezekani. Hicho mimi ndo ninachokitaka.
Kwa sababu una sauti, unajua kwamba nakupenda mume wangu.
Si uliyataka mwenyewe, si uliyataka mwenyewe.
Mama, kweli kwa ni kweli kwa.
Au unatafuta wewe mwenyewe. Mimi wangu nilinyamaza miaka.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Sio kesho baada aje ajutie. Hata huyu binti ningemsomesha.
Ndo meseji za mapenzi hivyo. Natumia na meseji za mapenzi.
Sawa.
Say.
Sasa sijui niendelee au niache.
Wewe endelea, endelea, endelea tu, endelea tu, malizana. Yaani hapa ni kumalizana tu leo. Ni kumalizana tu leo. Alitaka tuyamwage, tuyamwage. Kila mtu aendelee na habari zake. Kila mtu aendelee na shughuli zake.
Sawa.
Mimi nitalea hii mimba na yeye atamlea kibenteni.
Hii ilikuwa ni Monday 5 Januari 2026. Hakikisha unafanya majukumu yako kwa utiifu na mtu yeyote asijue kwamba mimi nina mahusiano na.
Umeona? Usimalize.
Shika kaka, shika.
Umeona?
Shika, ishaisha hiyo. Sasa tuendelee kupoteza muda wa nini?
Wa nini? Tuendelee kupoteza muda wa nini? Tuendelee kupoteza muda wa nini? Na ndio maana mimi nilikuwa hakuna cha nyumbani.
Vipi kaka?
Itabidi abaki kukaa nyumbani.
Hakuna cha nyumbani. Alafu usinikasirishe ujue.
Sio na kukasirisha.
Usinikasirishe ujue. Hakuna cha nyumbani ujue.
Kwa hiyo nataka aondoke basi asimwambie aondoke.
Hakuna, aondoke ende wapi? Aondoke ende wapi? Hamna kuondoka hapo, hamna kuondoka, aondoki mtu mpaka tujue mwafaka ni nini. Aondoki mtu.
Kwa hiyo nachotaka wewe.
Mimi nachotaka mimi nini? Nachotaka mimi nini? Hii mimba mimi niilee. Hii mimba mimi niilee. Siwezi kuacha damu yangu.
Zile pesa zote utakuwa unafilisi, unachukua pesa ya benki unapeleka kwa hiyo, ndio.
Nasemaje? Nasemaje? Hii mimba mimi nataka niilee, siwezi kuacha familia yangu, mwanangu apate shida wakati mimi nipo. Haiwezekani. Hicho mimi ndo ninachokitaka.
Kwa sababu una sauti, unajua kwamba nakupenda mume
Si uliyataka mwenyewe, si uliyataka mwenyewe.
Mama, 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 kweli kwa ni kweli kwa.
Au unatafuta wewe mwenyewe. Mimi wangu nilinyamaza miaka yote. Kwani nilikuwa sijui kama unatoka naye? Kwa nini nilinyamaza? Nilinyamaza kwa nini?
wangu. Sipendi uwe mkatili kiasi.
Sawa. Mimi nilikuwa najua fika. Kila nikirudi, oh, nimechoka, oh, mgongo unaniuma sijui wapi. Kumbe ulikuwa unatoka na mfanyakazi wako.
Acha kumtisha mtoto.
Namtisha? Namtisha? Sio sema namtisha, wacha nimtishe. Wacha nimtishe.
Ah, sawa. Mwafaka ni upi? Brother, yani mzee wangu
Alee mimba tupate mtoto, ndo anachotaka.
ndo mwafaka.
Na huyu mtoto ataenda kwao kwa bibi yake Morogoro, matumizi atakuwa anatupwa Morogoro.
Kwa hiyo huyu ataenda Morogoro.
Ataondoka Morogoro kwa bibi yake.
Hapo ngoja, ngoja, ngoja. Hawezi kuondoka Morogoro. Bibi yake mwenyewe ni mgonjwa na alikuwa anamtegemea huyu. Anaondokaje Morogoro na mzigo huu? Hawezi kwenda Morogoro.
Wote wote, anataka aondoke yeye na mkeo Morogoro.
Huyu sikiliza. Sikiliza nikwambie. Hapo cha kufanya huyu tumpangishie nyumba. Tumpangishie nyumba akae tu, tunampelekea matumizi. Kwa sababu mke wangu kama unavyojua tuna mwaka wa 20 sasa hivi. Hata mtoto hakuna. Huyu inaweza kawa ndo Mungu ametuletea huyu. Na mtoto ni baraka katika ndoa. Ushafahamu? Huyu tumpangishie nyumba kama inawezekana akae tumhudumie.
Kwa hiyo huyu mtoto ni baraka katika ndoa, ndoa ya wewe na mama au ndoa ya wewe na huyu?
Hii lolote linawezekana. Hata huyu pia anaweza huyu atoke, yani nasema afu aondoke.
Na huyu na huyu jamaa. Aende wapi sasa mzee wangu? Eh?
Agewe chake, aongee chake aondoke.
Bora kwa
Au anataka kuendelea na ngoja, ngoja anataka huyu tunampangishia nyumba kwa sababu huyu amebeba kiumbe changu.
bwana huyu aondoke.
Unajua eh?
Afu huyu eh.
Huyu amalizane na mtu wake aondoke. Amalizane na mtu wake aondoke. Huyu amebeba kiumbe changu miaka 20, miaka 20 sijaona chochote, nafanyaje? Umri unaenda.
Cha kufanya
Umri unakwenda, hakuna cha kufanya. Umri unakwenda, miaka 20 sijaona chochote.
huyu
Kwa hiyo nimepata kama bahati. Sio nimepata kama wote. Kwani nilikuwa sijui kama unatoka naye? Kwa nini nilinyamaza? Nilinyamaza kwa nini?
mume wangu, sipendi uwe mkatili kiasi.
Sawa. Mimi nilikuwa najua fika. Kila nikirudi, oh, nimechoka, oh, mgongo unaniuma sijui wapi. Kumbe ulikuwa unatoka na mfanyakazi wako.
Acha kumtisha mtoto.
Namtisha? Namtisha? Sio sema namtisha, wacha nimtishe. Wacha nimtishe.
Ah, sawa. Mwafaka ni upi? Brother, yani mzee wangu
Alee mimba Tupate mtoto ndo anachotaka.
Ndo mwafaka.
Na huyu mtoto ataenda kwao kwa bibi yake Morogoro, matumizi atakuwa anatumwa Morogoro.
Kwa hiyo huyu ataenda Morogoro.
Ataondoka Morogoro kwa bibi yake.
Hapo ngoja ngoja ngoja. Hawezi kuondoka Morogoro. Bibi yake mwenyewe ni mgonjwa na alikuwa anamtegemea huyu. Anaondokaje Morogoro na mzigo huu? Hawezi kwenda Morogoro.
Wakaonde anataka aondoke yeye na mkeo Morogoro.
Huyu sikiliza. Sikiliza nikwambie. Hapo cha kufanya huyu tumpangishie nyumba. Tumpangishie nyumba akae tu, tunampelekea matumizi. Kwa sababu mke wangu kama unavyojua tuna mwaka wa 20 sasa hivi. Hata mtoto hakuna. Huyu inaweza kawa ndo Mungu ametuletea huyu. Na mtoto ni baraka katika ndoa. Ushafahamu? Huyu tumpangishie nyumba kama inawezekana akae tumhudumie.
Kwa hiyo huyu mtoto ni baraka katika ndoa, ndoa ya wewe na mama au ndoa ya wewe na huyu?
Ah, hii lolote linawezekana. Hata huyu pia anaweza huyu atoke, yani nasema afu aondoke.
Na huyu jamaa. Aende wapi sasa mzee wangu? Eh?
Agewe chake, aogee chake aondoke.
Bora
Au anataka kuendelea na ngoja, ngoja anataka huyu tunampangishia nyumba kwa sababu huyu amebeba kiumbe changu.
bora huyu aondoke.
Unajua eh?
Afu huyu
Huyu amalizane na mtu wake aondoke. Amalizane na mtu wake aondoke. Huyu amebeba kiumbe changu miaka 20, miaka 20 sijaona chochote, nafanyaje? Umri unaenda.
Cha kufanya
Umri unakwenda, hakuna cha kufanya. Umri unakwenda, miaka 20 sijaona chochote.
huyu
Kwa hiyo nimepata kama bahati. Ushafahamu, nimepata kama bahati.
Eh?
na
Huyu tumtafutie nyumba kae.
Sasa huyu vipi? Mbona unaongelea huyu?
Huyu atamalizana na mtu wake. Lakini huyu mimi kwa gharama zangu.
Mama, sasa huyu vipi?
baba ananikosea. Huyu ni kaka wa kazi nyumbani, tumekaa naye miaka na miaka, amekuja kadogo.
Sikia nikwambie.
Hapa mimi ninachosema huyu tumtafutie biashara akafanye, na kingine tutampa bajaji au tumpe bajaji.
Sikia nikwambie, mimi ni nani? Mimi nani? Mimi nani?
Tumpe bajaji.
Nakuuliza mimi nani?
We mume wangu.
Mimi mume wako eh? Haya, tuondoke tukamalizie nyumbani.
Sasa mkamalizeje nyumbani? Mimi wakati nafuata content hapa.
Hili swala nilishasema ni la kifamilia. Yeye mwenyewe ndo aliamua kulileta huko. Tuondokeni tukamalizie nyumbani.
Nyumbani akuleta huyu, alileta huyu dada.
Nimesema hivi, brother, hebu nielewe. Nataka hili swala likamalizikie nyumbani.
Ah, sawa, kamalizeni sawa, hamna shida.
Twendeni. Tuondokeni tukamalizie nyumbani.
Kwa manake ni amani, huyu akirudi hatafanya chochote kibaya.
Nasemaje? Mimi ninachokisema ni hivi.
Huyu dada manake hatofanya chochote kibaya.
Hakuna chochote kibaya kitachowakuta. Ili twende tukalimalizie nyumbani.
Hata huyu.
Twende, tuondokeni.
Sawa. Basi
Twendeni. Haya masuala mengine yalikuwa ni ya kifamilia, tunaletana kwenye mamitandao huko. Tunapita bwana, twende. Tunaletana kwenye mamitandao, tunaletana kwenye
sawa. Waiweke fresh yote tutaposti kesho. Basi nashukuru mzee wangu.
kingine cha kukuelekeza. Ili swala tunaenda kumaliza kifamilia.
Ndio.
Kwa hiyo naomba hii video isipostiwe. Naomba hii video isipostiwe. Na kuomba ndugu yangu, tusije sisi wengine kidogo ni wakorofi. Sisi wengine kidogo ni wakorofi. Kwa hiyo nakuomba kwa heshima na taazima, kama ndugu yangu, my brother, umeona eh? Tumekutana leo, tumejuana leo, ila tafadhali tafadhali hii video naomba isipostiwe.
Kwa nini?
Sihitaji ipostiwe. Sihitaji maisha yangu ya ndoa yangu tuyaweke kila mtu ayaone. Sihitaji. Na kuheshimu. Na kuheshimu kama mdogo wangu. Inaweza kawa unafanya kitu kizuri, inaweza kawa unatafuta maisha, unaweza kuwa ulikuwa unataka utusuluhishe vizuri. Inawezekana ulikuwa na vitu vingi vya msingi, lakini umetusuluhisha, lakini tutakwenda kumalizia nyumbani.
Kwani nilikuwa nataka au nimeshawasuluhisha?
Ila naomba hii video isipostiwe kwa heshima na taazima. Sihitaji kila mtu ajue. Sihitaji kila mtu ajue uchafu ambao amefanya mke wangu. Sihitaji kila mtu ajue uchafu ambao nimefanya mimi. Ni fedhea brother, unajua? Hii ni fedhea. Wewe mfanyakazi unatembea nao unampa hadi mimba vile mke wangu, unajua ni fedhea. Kwa hiyo tafadhali naomba ishi hapa
Sema unajua nini mzee wangu? Nielewe na mimi basi kwa upande wangu. Unajua nini mzee wangu? Hii kwako ni tatizo. Na hata yule binti alivyokuja kwake ni tatizo.
sana
Ila kwangu mimi ni content.
sana.
Hakuna chochote ninachokipata mimi hapa zaidi ya kuipata hii content. Lakini hii content ndio itaenda kuponya mamilioni ya watu ambao wanapitia shida kama hizi. Itaenda kutibu nafsi ambazo tayari zimeteseka na haya mambo. Zikaona kwamba kumbe hivi vitu vinatokea na wakajifunza.
Kwa hiyo brother, unataka huu uchafu ambao tumeufanya uenee dunia nzima. Mimi ninachoamini ukiuweka katika mtandao utaenea dunia nzima.
Hapana, sio kuenea.
Kwa hiyo unahitaji uchafu tuliofanya uenee dunia nzima?
Hapana.
Ingekuwa ni wewe ungejisikiaje? Yaani machafu yako wewe tukayachukua tukayaweka mtandaoni kila mtu aone.
Yaani kila mtu aone uchafu ambao umefanya wewe chumbani na mkeo na mchumba wako, tuweke kila mtu aone.
Kwani hapa kuna uchafu wote wa chumbani ambao tumefanyia?
Haya tulio, hii ni nini? Mimi kumpa mimba si uchafu wakati na mke wangu? Huyu mke wangu kutembea na huyu mtoto wakati na mume wake. Ni siri za ndani hizi, zinatakiwa zikae ndani brother.
Sema sasa mzee, nielewe na mimi basi.
Pamoja na kukuelewa, mimi nimekuelewa sana, ulikuwa na nia njema, lakini nakuomba, haya ni mambo ya ajabu. Vitu gani hivi? Watu tuna familia zetu, alafu tunatembea na wafanyakazi, sio kitu kizuri. Naomba usiposti, naomba usiposti, niko chini ya miguu yako, naomba usiposti, utaniaibisha mimi. Mimi nina ndugu wengi na watu wengi wananiangalia, na familia kubwa, na baba na mama na ndugu kibao. Yaani ili wadogo zangu wajue kama nimemtia mimba mfanyakazi, wa ndugu zangu wajue kama mke wangu hii ni aibu, hii ni aibu my brother, hii ni aibu. Yaani wadogo zangu wajue nimemtia mimba mfanyakazi, wajue mke wangu ametembea na mfanyakazi, nitaiweka wapi sura yangu? Naomba brother, naomba.
Sema brother, sikia.
Naam,
Ashakumsa matusi.
ni kweli.
Na ukweli umeweka mtu huru.
Sawa sawa
Hii video mimi lazima ni post. Nielewe brother. Anakuja, anakuja, anakuja.
brother.
Kweli brother, lazima ni post.
Kwani ngoja, unataka shilingi ngapi? Mimi najua mke wangu ana uwezo wa kutoa hiyo hela ambayo unataka. Kwenye video hii ukirusha, ngoja, kwenye hii video wewe ukirusha unapata shilingi ngapi?
Kwa nini
Mimi naamini mke wangu ana uwezo wa kutoa hii hela.
Sikia brother, hebu nikupe namba yangu, mambo tutaongea. Mambo ya kuposti video au ni tutaongea.
Hebu nani hapa? Kama ni pesa, mke wangu ana pesa nyingi. Naweza tukakupa.
Kwa nini mke wako na sio wewe usiseme wewe una pesa nyingi?
Achana na mimi brother, achana na mimi. Wewe achana na mimi.
Wewe big fish.
Tulia bwana.
Basi mic yangu wewe brother, ndo mtaji wangu.
Mambo mengi unajua una mambo mengi yani.
Ah, poa. Nashukuru bana.
Hivyo basi.
Sema yule nani yule msimfanyie vibaya na yule Steven yule naye.
Brother, nikwambie kitu. Ili limepoa.
Sawa. Nashukuru. Bana, mimi naitwa King Ivan 17 sambamba na meneja Selenge.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.